Hata kuliko jina lako Bwana.
Tawala mawazo yangu Yesu, moyo wangu naomba ukautawale Yesu, katika jina la Yesu.
Anakarika usiku wa leo Mungu wangu na Baba yangu, asema neno na mioyo ya watu hawa itapona. Asema neno Jehova na maisha yao yatabadilika. Asema neno Jehova Mungu likafungue njia zao. Asema neno moja tu usiku wa leo mfalme wa ajabu, alikabadilishe hata maisha ya watu hawa Bwana. Asema neno moja tu likahuishe nafsi zao Jehova Mungu. Asema neno moja tu likakomboe jamii zao. Neno lako Jehova Mungu litawashibisha katika usiku wa leo, Mungu mwema na Mungu mwaminifu. We remain silent before you, Abba Father. We allow you to reign in our lives. We allow your word, oh God, to penetrate deep in our hearts, oh God. Neno lako Jehova Mungu ulitufundisha siku ya jana ya kwamba ni kama nyundo. Naamini usiku wa leo neno lako litatujenga. Naamini usiku wa leo neno lako litatujenga. Litajenga maisha yetu, litaleta mambo mabadiliko katika maisha yetu Bwana. Asema nasi Mungu wangu, asema na watoto wako hawa wamenyenyekea mbele zako mfalme mwema na mwaminifu. Asema kwa sauti ambayo wataweza kukuelewa mfalme wa ajabu. Asema kwa sauti ambayo wataweza kukuelewa Mungu wangu na Baba yangu. Na hata ukarudie rudie kama vile ni kwa watoto Jehova Mungu, hata mawazo yao Jehova Mungu yakaweza kuelewa sauti yako, yakaweza kuelewa matakwa yako kwenye maisha yao Jehova Mungu. Sema nasi Jehova my Savior, unaponitumia mimi mtumishi wako Bwana, ujumbe ambao umeweka ndani ya moyo wangu Mungu wangu, ukafikia watu hawa ukiwa na nguvu zako, maana neno lako ni wewe mwenyewe, na wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu muweza. Ninapoachilia neno lako Mungu wangu na Baba yangu, ukalifuate nyuma na ili ukalitimize. And now that you have exalted your word, oh God, even more than your name, and you so much honor your word, oh my Father. Mahali ambapo neno lako linatajwa Jehova Mungu, unajishughulisha sana kulifuata na ili ukalitimize. Kama vile mvua inyeshavyo toka mbinguni kwenye ardhi, hivyo ndivyo neno lako halitakurudia bure Bwana.
Yes.
Neno lako katika usiku wa leo Mungu wangu na Baba yangu likaleta maisha mema na maisha ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumenyenyekea Bwana, ukaseme nasi. Tumenyamazisha sauti zingine zote za gizani. Tumenyamazisha sauti zingine kutoka kuzimu. Tumenyamazisha sauti zingine zozote ambazo zinajaribu kuongea na watu hawa kuambia wameshindwa, kuongea na watu hawa kuambia Yesu hawezi. Tunazikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Tunataka kutawaliwa na sauti yako Bwana.
Yes.
I speak to us with a still voice, oh God. Sauti yako Bwana tukaielewe usiku wa leo. Sauti yako Bwana tukaifahamu na ili ya kwamba tukaweza kuitii katika jina la Yesu Kristo. Sema nasi Roho wa Mungu. We welcome you to reign in this place. We welcome you, Jehovah Abba Father, to reign in this place, oh God.
Yes.
I pray for your favor, oh my Father. Ninaposimama mbele yako na hata mbele ya watoto wako hawa Jehova Mungu, nipendeze mbele yako na nipate kibali mbele yako mfalme wa ajabu.
Amen.
Na ili Bwana ukaweke usemi wako katika midomo yangu mfalme wa ajabu. Sitanena maneno yangu, bali nitasema neno lako Jehova Mungu. Neno lako Bwana umeliheshimu sana, utalitimiza. Tumeomba tukiamini ya kwamba wewe umetusikia, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Basi ukamshangilie Bwana kwa makofi unapoketi kwenye kiti chako cha baraka katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wangapi leo wamekumbuka akuja na kitabu? Hata sitaki kushout. Sitaki kushout juu sitaki aibu ndogo ndogo. Wangapi wamekumbuka kuja na kitabu? Wangapi wamekumbuka kuja na nafasi ambayo wanaweza kuandikia? Just some, thank you. Aha. For the sake of this one, mpigieni makofi. Amekumbuka angalau awe na mahali anaweza kuandika kitu. Usikubali Ati GB za kichwa chako zitakubebea yote. Jana tulisoma neno kutoka kitabu gani? Haukumbuki. Lakini ukiwa na mahali uliandika, kila unapofungua unaenda unaona, oh, ni kama tulisoma hii, tulisoma hii. Alafu sasa ile meditation, unaanza kumeditate, unaanza kumeditate. Lile neno linafufuka ndani yako, linafanya kazi katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Niamini ya kwamba kesho katika ibada ya kumaka the climax of our 3 days of revival, promise me by the show of your hand ya kwamba utakuwa na kalamu na Biblia. Kalamu, kitabu cha kuandika na Biblia. Promise me. Na mimi nikisimama hapa nitakuuliza tu. Na nitasema weka kitabu chako juu na mkono huu mwingine ushike Biblia yako, alafu kalamu nikupe ruhusa ya kuweka kwa mdomo. Sasa tusalimiane hivi. Zitakuwa vyema. Tomorrow please make sure umebeba kitabu chako. Naomba tu tukaingie kwenye nafasi yetu ya pili. Tunazidi kuongozwa na theme ambayo tunaipata katika kitabu cha Hosea. Hosea 6 mstari wake wa kwanza. Hosea 6 mstari wake wa kwanza. Karibuni sana wale ambao wanaendelea kuingia. Hosea 6 mstari wa kwanza. Na hivi leo, jana tumeongea sana kuhusu repentance, ya kwamba come, return to me. Niseme haya just as a recap kwa wale ambao wanatujoin for the first day. Jana tumekuwa hapa na tumeanzia part 1 of our key verse in the book of Hosea chapter number 1, which says, come, let us return to the Lord. And yesterday we did it. Tuliangazia ni njia zipi ambazo zinaweza kukutoa ama ni mambo yapi ambayo yanaweza kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Just like my brother Wakili has just said, tunaposema ni revival ni kupata ile uwepo, ni ule uwepo wa Mungu ukatufikie na ukatushukie mara tena. Praise be to the name of the living God. And now that we are done, come, let us return to God. Come, Johnny, tukamrudie Bwana. We enter to the part 2 of it. Ameturarua-rarua, he has torn us so that he will bind us up. Praise be to the name of the living God. And now this binding us up is what we call restoration. Praise be to the name of the living God. And so today we enter to the theme of restoration. Under the main theme that we have, healing and restoration. Basi sasa tunaingia kwa subtopic restoration. And restoration is binding of our wounds. You see, restoration iko na re, ni kumaanisha kitu ilikuwa ikaharibika, alafu sasa naitengeneza tena. Praise be to the name of the living God. Tunaposema recycle, recycle is more of reuse. So we are not being recycled. Hapana, sio kurecycliwa. But we are being restored. Ni kurejeshwa. Praise be to the name of the living God. Meaning kuna state ambayo mtu alikuwa, kuna jambo ambalo ulikuwa nalo, kuna mambo ulitamani kuyafanya wakati ulikuwa na nguvu, lakini sasa nguvu zimekuishia, miaka imesonga, hali ya kimfuko, fedha hauna labda, ama uko nazo lakini the opportunities that you had zishakupotea. Na kila mtu katika maisha amewahi fika katika sehemu ya kukaa hivi ukasema, I wish wakati huo nilijua kile najua siku ya leo. Unasikia mwingine akisema, takorwo hinya ũrĩa ndĩ naguo thaa icio ũguo nĩguo ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo. Ama mwingine utasikia akisema, ile mambo nilikuwa nayo mbeleni, I wish inaweza rudi tena. Meaning that person is wasted na anatamani kurejeshwa. Praise be to the name of the living God. Usiku wa leo ni usiku wa kurejeshwa na Mungu. Naona mtu siku ya leo akirejeshwa kwenye heshima zake. Oh my goodness. Ya. Kwani naongea na akina nani? Hey. Hello. Am I being too fast? Unajua kanyakade toka mezoea. Na kanaongeaga hivyo kama kamashini, na hiyo si ya kujifanya. Hata nijaribu kupunguza utanipata tu nimeenda hivyo. Jaribu tu tupelekane pamoja.
Praise be to the name of the living God. Naona kuna mtu katika usiku wa leo anarejeshwa katika miaka ambayo ilipotea, miaka ambayo umekuwa ukisema I wish nilipata kazi wakati huo. Hata sasa to God it is possible. With the man time is irreversible. But with the God, at the appointed time of God, ikifika ina recover ile miaka yote ambayo iliharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Mungu sio wakati wa wanadamu. And that is why anasema, I know the plans I have for you. Mahali pengine anasema, when the right time comes, I the Lord will do what? I will make things happen. I will come. Nilisoma version nyingine. I will come quickly. Aha. Mugagate ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. His word in, I think I was reading the Amplified Version. Ikaniambia, I the Lord will come quickly. Atakuja kwa upesi sana. Praise be to the name of the living God. Anakuja kwa upesi kufanya nini? Anakuja kwa upesi gũthakariria mũndũ mũtũrĩre. Mĩaka ĩrĩa ũratũrĩte nayo ya thĩna, mĩaka ĩrĩa ũratũrĩte nayo ya maithori, mĩaka ĩrĩa ũratũrĩte nayo ya kĩrĩro, Mwathani nĩ aroka na ihenya na nĩgetha ametharie, akũhe mũtũrĩre ũngĩ, atũme ũtheke. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Praise be to the name of the living God. I, the Lord, will come quickly to do my restoration, to do what only God can do. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. And so tunapoongea kuhusu restoration, it is tied to repentance. And that is why yesterday we had to start somewhere by repenting. You repent the sins of your parents. You repent the sins of your neighbor. Watu ambao hauwajui, watoto wako mbale mpaka wale haujawazaa. For they that are here and they are youths. Wale watoto mpaka haujawazaa. Unatubu kwa sababu yao. Yani you are making your ways right with God. Praise Jesus. Hiyo ndio kazi tulikuwa tunafanya jana. Tulikuwa tunatengeneza barabara ya restoration. Praise Jesus. We were making the way. And ukasema repentance, it is after you have acknowledged. Lazima ukubali nimetoka kwenye uwepo. Nimefanya mambo ambayo nimemwacha Mungu mahali fulani. Nikakimbia peke yangu, kumbe Mungu nilimwacha nyuma. Nikabaki nyuma muda mrefu, kumbe Mungu ako mahali. Meaning hamuendi pamoja. Sasa wakati wa restoration anakurejesha, anakurudisha katika nafasi yako. Today there is somebody ambaye ako misplaced mahali pake, lakini Bwana anasema I am coming to restore, and this is our night of restoration. Haijalishi hiyo miezi 5 tunatamanisha siku ya leo katika mwaka wa 2025, haijalishi imekuwa mizito, haijalishi wakazi wa Kamoshira mahali ambapo niko usiku wa leo, haijalishi historia ambayo muliweka kuanzia last year mwezi wa 4. Unakaa ukisema niĩ gũkũ gwathũkire, ona ndirĩ kĩndũ nyonaga, ona anga gwathire gwaikũrũkire. God is changing that testimony. Anakuweka wimbo mwingine upya, anakufanyia jambo lingine jipya, anabadilisha hali yako. Praise Jesus. Tunasema kama ni hapo hivyo mwezi wa 3 last year 2024 maisha ilikuanga mzuri. God is coming to restore even the fertility of this land. Hey, you didn't hear me. And nimesema Bwana anarejesha hata fertility of the land ni nini? Inaitwa aje? Nitasema nini kwa Kiswahili? Oh, rotuba ya this place. God is able to restore. Praise be to the name of the living God. Anza kuona mambo mazuri yale ambayo umeyatamani kwa muda mrefu. Haijalishi kipindi ambacho kimepita. The God of restoration. Abraham had to wait for 25 good years. 25 good years. Abraham alingoja mtoto Mmoja tu wa ahadi. Aha, mimi naona mwaka wa 2025 kabla uishe kuna mtu atatimiziwa ahadi yake, kwa sababu ni mwaka wa Bwana. Alimtimizia Abrahamu baada ya kungoja kwa muda, akafanya kufanyike kicheko, akafanya yule mwanamke ambaye aliitwa tasa kwa hiyo miaka yote, when God visited Sarah, alifanya acheke. Kuna watu hapa wako na huzuni mioyoni mwao. Hakuna watu wanaishi katika maisha ya kujificha, hawataki hata kutokea mbele ya watu, aibu ndogo ndogo. Lakini God is restoring you. Anarejesha smile yako. Unajua huwa nasoma hiyo hadithi ya Sara. Na Sara akiwa pale nyuma ya hema alikuwa anajiuliza, kuna Bible ingine tulikuwa nayo huko tulikuwa door to door. Nikasomewa na Baba Mso. Baba Mso yuko huko? Akwapi Baba Mso? Ayuko. Kuna Bible ingine alikuwa nayo ilikuwa na Kikuyu ngumu ngumu akiau. Ate kiheti. Ni Bible. Kiheti si ni mama mzee kabisa. Imagine, nilikuwa nasikia hiyo jina ikiwa ngumu. Na sasa nimeenda kwa nyumba ya shosho pale hivyo, ni mama wa Iganjo. Pale na sasa lazima tu nitumie Kikuyu. Guthoma Gikuyu kiu ati na kuguo Jerusalem ni gukonekana anga kige na iheti njigirwo mwathani. Najaribu kuona kiheti Sara. Hayo sasa imenipea confidence ya kutumia hiyo. Nilikuwa naona kama ni ya matusi ama lugha mbaya, a vulgar language, but kumbe ni lugha ambayo Kikuyu yetu inaiheshimu. And unaona yule mama ambaye ni kiheti amepitwa na miaka ya uzazi. Imagine. Lakini Mungu alipomtembelea alifanya kukawekwa rekodi. Alifanya tu Sara akacheka. Alikuwa anajiuliza kiheti taniere no gikene. Imagine. Akijiuliza, na labda hata wewe ndio unajiuliza, sasa na hii miaka yangu ni nini naweza nifanya? Sara ni eyũrĩtie ũguo ũreyũria ũtukũ ũyũ, no Ngai nĩ amũkenirie. Imagine Mungu anakurejeshea furaha yako. And you know the Bible in the book of Psalms, najua tutasoma, inasema I will restore the joy of your salvation. So kuna joy ambayo God is restoring tonight. Umekuwa na maisha ya kilio, masumbuko kila saa kila saa. Wonaga andũ magĩtheka ũkambia kuga cheki hawa, kazi yao tu ni kunichekelea. Yaani watu hawatawahi cheka ati juu umepita. Najua ni mimi wanachekelea. Hata hiyo kanisa wakianza kusema najua ni mimi tu wanaongeanga. Mungu anakuondolea hiyo hali na anakupea hali ingine mzuri. Praise the name of the living God. A restoration is tied to repentance. No matter how far we have fallen, no matter how far you as an individual, you have fallen, no matter how broken you feel, una feel ndani yako you are crushed, you are just but some broken pieces. Sahi glass ikianguka hapa chini, ikaragashoke ikaragashoke. And that is how somebody usiku wa leo anasikia to small small broken pieces. You don't know whether you can be mended. Well, sasa glass ikipasuka, I want to tell you, even broken crayons still paint. Did somebody hear that? Even broken crayons, they still do the coloring. Alafu zinaimba ile wimbo Liam wanaimbaga, I am coloring, I am coloring. Niko na katoto kanaitwa Gianna. Sasa huwa kananiambia I am coloring, I am coloring. And it is a broken crayon. Hata wewe haijalishi how far broken you are. Haijalishi how deep broken you are. And the fact is that we can be made whole again. I came to declare today you are being made whole again. It doesn't matter umekaragashoka to pieces tungapi, whether in a marriage, whether in a business, whether at your place, kule ambako uko, or you are from this relationship to another, to another, to another. Mani ginya kinya gogwokoria, kae ngarutĩra rwara kanitha-inĩ. I have come to tell you, even if your heart is so much broken by all those ladies, your heart is so much broken by those guys, are you still marriageable? Hallelujah.
Hata kama ulikaa ukasema, hey, nderiraga ndahikire gĩake. Hapana, God is bringing back, God is mending your marriage. Praise Jesus. Anajua kutengeneza. Na alisema ati nimerarua, I have torn, so as I will mend. Alirarua, na tuliona siku ya jana, unaweza laruriwa ndio Bwana akuonyeshe yeye ndiye Mungu ambaye anajua kukutibu. Yeye ndiye Mungu ambaye anajua kukuunganisha sehemu sehemu. So your current situation isifanye upoteze tumaini katika Bwana. Praise be to the name of the living God. I want us to go to the book of Joel. Tunaposhikanisha Hosea chapter number 6. Allow me to go to the book of Joel chapter number 2. And we hear what the word of the Lord says. It is already 10 p.m. 10 p.m. Tumeingia katika Joel chapter number 2. Somebody amefika Joel chapter number 2. Iko na chapters tatu tu. Naomba tu tukaanzie pale mstari wa 25. Joel chapter number 2 and verses 25. And this is what the Lord says. And I will restore. I love this version. Or replace. Yani mpaka inakupea option ya kurestore ni kureplace. Anatoa hiyo, anaweka ingine. Hebu sikia. And I will restore all, replace for you the years and that the locust has eaten. I will restore all, replace for you, I the Lord, with the man. Miaka ikishaondoka imeondoka. Miaka ikiisha imeisha. But with God, he is able to restore even the years that were destroyed. Unakaa hivi unajiuliza, aki nitaishi hii maisha ya single mother mpaka lini? Iko wakati utafurahia ndoa. God did not intend you to stay like that. Atafanya wakati useme, he, hiyo miaka 5 tu, yarĩhĩria ĩrĩa yothe, yarĩhĩria, because God is replacing. God is replacing your sorrow with joy tonight. I will restore or replace for you the years that the locust has eaten, the whooping locust, the striping locust, and the crawling locust. My great army. Sasa the Bible is describing. If you can see the Bible that I'm reading, after locust imeweka koma. Sasa hiyo statement ingine inafuata, ina describe hawa ni akina nani. My great army which I sent among you. Kwa guo Ngai no atũmĩre mũndũ ngigĩ. Kumbe Ngai no atũmĩre mũndũ memenyi. Ciũke imemenye indo ciaku, ciũke irie indo ciaku ũguo. Sababu they are the army of the Lord. Aha. Tunauliza aje sasa? Yes, we saw it yesterday that he is the one who causes the wounds. In the book of Job chapter number 5 verses 18, he wounds so that he can dress the wound and then heal the wounds. Praise Jesus. And now the Lord is making this promise that even if I sent my great army, the locust, which I sent among you, I, the Lord, I sent them with the purpose. And now I am coming to replace. I am coming to restore. Imagine ulikuwa umepanda ngano yako, manini zako zile unaweza panda kwa shamba na zimee kwenye huko. And then kuna kuja tu a swarm of locusts mingi kabisa, zinakuja zinafagia yote. Unabaki ukijiuliza gagetha kĩ? Sasa put it at your place of work. Ziweke katika maisha yako. Hakuna wakati mmoja ulikuwa umejenga maisha yako. Hakuna wakati mmoja uliona masomo ndio itakusaidia. No niguokire kiundu gĩgĩgũkua ta mbathi, hakika kubaki tu hivi umegegea. Lakini Mungu anasema hiyo ambayo ilikuangamiza, hiyo ambayo ilikufanyikia ni mimi mwenyewe niliituma. Na tondu nĩoĩ gũtihia na kũhonia Ngai ũyũ rĩ, usiku wa leo anasema I will restore, I will replace. It doesn't matter. The great army of the Lord aliituma ikakudamage for how long? It is our moment of restoration.
I want us to declare to the month of June that June, anza kusikia saa hii. Unajua June ni saa hii anajiandaandaa. Anaanza kupaka baraka zake, anaanza kupaka mizigo zake. Mimi naambia June, June, pack my replacements. June, pack vitu zangu zenye unakuja kureplace. Kama kuna mtu amekuwa na tough year 2025 ni mimi. But I thank God he had prepared me kuanzia November. Kuanzia tu November Mungu alini prepare the kajani utapitia hapa 2025. Lakini kile ambacho up to now kinanipea comfort is that he is together with me in this. He is together with you kwa ile ambayo unayapitia. So June ni saa hii, mwezi wa June, saa hii anajiandaandaa na anategea wewe umwambie. June inangojea wewe umwambie. June utakuja na nini? Somebody just raise your hand and say, June, bring my good tidings. Hiyo imewapita. Anasema inua mkono wako juu. Umeinua. Anasema mwezi wa June, aleta baraka zangu, aleta furaha yangu. And you do it prophetically. Ikiwa unafanya prophetically yake ungesimama. Ikiwa ni prophetically ungesimama. Aya, leo tunaienda hivyo. Because we are prophesying to the months that are ahead of us. Wewe mwenyewe unajua the army, the great army of the Lord, zilitumwa kwako. You know how damaged your life is. And we have said that no matter how broken we feel, and no matter how broken my viewers, my listeners, you feel, is that God will use you. God will make you whole again. Inua mkono wako juu na utangazie mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Hear the voice of the Lord.
Hear the voice of the Lord.
Bring my good tidings.
Bring my good tidings.
Bring my good tidings.
Bring my good tidings.
Anirejeshe furaha yangu.
Nirejeshe furaha yangu.
Anirejeshe heshima zangu.
Nirejeshe heshima yangu.
Rejesha huduma yangu.
Rejesha huduma yangu.
You know, in the book of Jeremiah, you may remain seated. In the book of, is it Jeremiah 30 ama Jeremiah ngapi? It is, sijui ni Jeremiah ngapi hapo hivyo, lakini hiyo verse iko. Ya kwamba, oh land, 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 curse this person. Ni land inaongeleshwa icurse. So this soil got ears. Kwa hivyo hata huu mchanga unaweza unenea. Kwa hivyo hata mwezi unaweza kunenea. And you know you are your own prophet. Usingoje mpaka hapa mtu akuje amevaa mavazi mengine. Tukiwa na rev hapa tunavaanga mpaka kakofia, alafu sasa siku hiyo unasema hii muthi gukurathwo. Hata wewe mwenyewe unaweza kujirathira. Ũkaigĩrĩra ũguo na ũkarathĩra mũtũrĩre waku. Mweri wa gatandatũ nĩ ũrarehe irathimo ciakwa. Mweri wa gatandatũ nĩ ũrangiria maithori. You are prophesying. Power of the tongue. Hinya wa rũrĩmĩ rwaku. I was teaching pale hivyo kwa crusade nikakwambia, you carry the breath of God, and God himself, he aliumba kila kitu chenye huwa unaona. It is only man aliumbwa kwa mikono, mengine yote alikuwa anasema na iwe na inakuwa. Then who are you? Wĩhũthagia nĩkĩ we? Wĩhũthagia nĩkĩ? Ati no nginya njeterere mũnabii kuma Nigeria rĩrĩa agoka nĩgetha oke andathĩre. Akũrathĩre kitu gani? Kotareĩtĩkia you carry the breath of God in you. Na sisemi tusiwaheshimu, tuwaheshimu manabii, wamebeba upako. Lakini hata nikiwa nabii leo hii nishinde hapa wakili, nikiprofesai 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 kwako, and then wewe mwenyewe unasema tinda hau ũkĩhũa mata, we ndũĩ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Do you know I can do in vain? I'm just doing it in vain. Sababu wewe mwenyewe umefunga. Unless ukubali and then unasema amen, amen. Unaweza profesaiwa na mambo ibaki tu kuwa kawaida because ulifunga mlango. So you are your first prophet. Hata huyo mwingine anakujaga kuconfirm what God had told you.
And so learn to speak. If the land was being told, oh land, tĩri, kana tigwo mũtungatĩri, nĩ thĩinĩ wa Jeremiah, iria itararirikana nĩ cigana no kĩho. Tĩri, tĩri, tĩri. Kwanja ya Gĩkũyũ kĩu kĩa Nick yugaga thĩ, thĩ, we thĩ ĩno inaitanga mara tatu. Themengera mũndũ ũyũ. Imagine. It is there in the Bible. Nĩkĩo no menya mũndũ nĩ tĩri. Do you know that? Twakombakombanirio kuma tĩri. And then tĩri ũcio nĩ werwo themengera mũndũ ũyũ, wandĩke ndakanagĩe maciaro, wandĩke anga wandĩke, wandĩke negativity. That is why you see, you toil, you toil, you toil, but in vain. Sababu it is cursed. And do you even know, even God himself did not curse Adam. God blessed Adam, but God cursed the land. Oh yes. Adam hatirĩ handũ arumirwo nĩ Ngai tondũ Ngai ndaugũkagwo. The first blessing God aliachilia to Adam. And there is no way he would come and take it away. But he made sure, I curse the land. I curse the land. God cursed the land. He did not curse Adam. Sababu alikuwa ashaachilia baraka yake. Lakini huyu mtu baada ya kuasi Mungu alicurse the land kwenye aliambiwa ataenda kutoil. So ona ũtinde wĩhũrithanĩtie ũteherie kĩrumi gĩa tĩri. I know Reverend is very good in that. Hapo ai nilifika aje huko na tuko hapa kwa restoration. Pa ni vizuri ndio ujue what you have here. Agĩthomithania kĩrumi gĩa tĩri ũkamenyaga kĩho na nĩ Ngai ũkĩigĩte na no Ngai ũngĩkĩeheria kũgerera anabii ake na ndungata ciake. Umeipata? Ah, thank you. These are the kind of students tunataka. Thank you. Yes, Jeremiah 22. 22, 22 ngapi? 22, 29. Thank you so much. Hebu tumpigie makofi. Listen to this. It is the word of God. Jeremiah 22 verse 29. Oh land, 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 hear the word of the Lord. This is what the Lord says. Record this man as if childless, a man who will not prosper in his lifetime, for none of his offsprings will prosper. Yani unakuwa cursed mpaka na kizazi chako. None of will sit on the throne of David or rule anymore in Judah. Ni nini naambiwa irecord? Oh land, mchanga, kirumi gĩa tĩri. And you know, we come from the soil. Kĩrĩa gĩothe twĩkaga kiumaga tĩri-inĩ. Ũkĩenda kwenja gold ũkũmĩruta tĩri-inĩ. Ũkĩenda magetha mega ũkũmaruta tĩri-inĩ. Ũkĩenda mbeca, mbeca ithondeketwo kuma mĩtĩ-inĩ, kuma mbaũ-inĩ, mbaũ icio ciumĩte tĩri-inĩ tondũ nĩ kũhandwo ciahandirwo. Ah, acha tumalizane na hiyo. Thank you so much. Take this ndo uendeleze kuandika. Let us go back to our scripture. Pale katika kitabu cha Joel chapter number 2 and verses 25. And we are declaring to the month of June. That is where we were. If the land was told, record this person. So tonight we are telling the month of June. We are declaring to the month of June, record that I am blessed. The month of June, record that my fortunes will be restored. Even if the Lord sent, hata kama Mungu alituma his great army. Niko kwa Biblia ya Swahili. Naomba unisomee ile Biblia yetu na wewe ya Kiswahili. Niko na Swahili hapa. Lakini kama yako iko karibu. Unisomee Joel. Unisomee Joel. Joel chapter number 2 and verses 25. Tusome kwa lugha ya Kiswahili. Tusome kwa tafsiri ya Swahili. Umefika hapo? We are in Joel chapter number 2. Kama haujafika mimi tayari nimefika. Chapter 2.
Joel 2:25.
Yes.
Inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
Amen.
Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Yangu tafsiri nyingine inasema nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Nitafanya nini? Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige. Na kila kitu, kila kitu, haijalishi nzige alibeba nini kwako. Nzige ni huo ugonjwa ulikuja ukakula na ukakula na ukakula mali yenyu ofuru. Thaa ici mũikarĩire karũrĩmĩ ũguo harĩa mwakĩte nyũmba, sababu kiugonjwa kinajiita kansa, sijui kilijiita aje, kiliingia katika familia yenyu, mukakopa mukakopa mukauza mashamba, sasa mubebakisha tu hapo kaeria kenyu. Neno la Mungu linasema nitawarudishia miaka ile ililiwa na nzige, na sio nzige tu walitumwa. Haijalishi miaka ya mtu katika usiku wa leo imesumbuliwa na nini, umekuwa na mambo baada ya mambo, ukitoka ugonjwa uko kwa madeni, icio no ngigĩ, ukiuma ngigĩ-inĩ icio cia mathirĩ, unapata mtoto wako amekosa accident na pikipiki na huku kwa barabara, mara mwingine amefanya nini shuleni, ukambĩrĩria kũigua no nginya ũrĩhe, account hazina kitu. Hiyo ni nzige aina tofauti. Unasikia nzige ingine pale kwenyu kazini, unaambiwa uliingia kama umechelewa. I don't know, kuna tu staff tumekosa pale kazini, unaambiwa tuna retrench watu, icio ciothe nĩ ngigĩ. Lakini Bwana Mungu anasema usiku ya leo kuona ya kwamba mmenirejelea, and now that you have come and returned to me, even though I tore you, hata kama niliwararua, niko tayari kuwaunda, niko tayari kuwarejesha.
Yes. Amen.
Apokea urejesho wa kila kitu ambacho ulikipoteza.
Amen. Amen.
Apokea urejesho hata wa afya yako.
Amen. Amen.
Apokea urejesho wa wokovu katika nyumba yako.
Amina. Yes.
Apokea urejesho wa mali yako.
Rikapaya masantala bozeka.
Haijalishi. Haha hena tũngigĩ tũngĩ.
Oh God.
Na kila kitu kilicholiwa na tunutu, rĩu tũu nĩ tũtũĩ. Yangu imeita tutunutu. Na usitoke hapa halafu na huko. Ukienda na huko hivyo. Mama Sam, ukienda na huko hivyo, uende uanze kuita vi tunutu wewe. Usimuite tunutu ama upate godi hapa. Ameanza kuambia wakili au unakaa tu parare. Maana kuna tunzige twingine hapa tunaitwa nitarejesha, nitawarudishia kila kitu kilicholiwa na tunutu. Kwanza utu tutunutu tunakaa tu watu baya sana. Tunakaa kitu kibaya. Unaona tutunutu tunakaa tu kitu tudogo tudogo tudogo. Tusumbufu that is. And unajua in the Songs of Solomon chapter number 2, I think verses 15, anasema ya kwamba catch for me the little foxes, catch for me the little foxes, utwo tudogo tudogo nditwo huwa tunaharibu mizabibu kabla haijatoa zabibu, kabla haijatoa the juice itself, hutwo tu foxes tudogo tunaharibu zote. Hutu tutunutu ni tubaya sana. Nuna tondu tuguo uguo tukaga uguo tukaga uguo tukaga uguo ukaigua ati anga ndina igana riene tuthire twa wana, unaingia mshwari unachukua ka 50, mara unaenda pale pengine unasema tondu niwe wanjĩra wĩna igana ũtarahũthĩra rehe, ũgĩũka gwĩkora uko na ki deni kinatoshana hivi, tutunutu hutu. Lakini haijalishi tutunutu tulikuja tungapi kwako, uto tutunutu tulikuharibia mpaka wapi. Mungu anasema usiku wa leo nitarudisha, sio miaka tu, sio miaka tu unarejeshewa.
Hapana.
And you know, kurejeshewa miaka si kusema ati sasa uko that, wewe uko 30 ngapi ama uko 60 ngapi? Wachaneni na yenyu, wacha nitumie yangu. Yangu ni 36. Nilifikisha 36 last month. Bado we are still in May. So last month was April. April 16 I turned 36. Si ya kwamba ati narudishiwa miaka, sasa ni ati niko zero.
juu nimerudishiwa. Hapana, ni yale mambo. Ayaya, I wish somebody will note this somewhere. Ile mambo ningefanya nikiwa 30 years, lakini kuna mambo nilipatana nayo, manzige zilikuja zikanifanya nichelewe.
You're right. Aha. Oh.
Ile baraka nilikuwa nipate nikiwa 30, oh my goodness, ile gari nilikuwa niendeshe nikiwa 32,
Aha.
Hey.
ile nyumba nilikuwa nijenge nikiwa 27, kũrĩ na iondo ciokire, nĩ kũrĩ na nzige ciokire, tũtunutu tũgĩũka mĩaka ĩno ĩngĩ.
Aha.
Hey.
Oh God.
Unaporudishiwa ni kumaanisha ile ambayo inakuja at 36 is even much better than what you would have gotten. Praise be to the name of the living God. Asi ati sasa unaondolewa, unabaki zero. Ni grace ingine Mungu anapeanga mtu. Grace ingine ya kufanya mambo speedily. Inaitwa speed anointing. Somebody inua mkono wako juu. Ambia Mungu, nipe speed anointing.
Speed anointing.
A speed recovery.
Speed recovery.
That I will recover my possessions.
I will recover my possessions.
Unaingiaje kwa kaburi lako wewe? Na hapa unaanza kuimba nyimbo zingine zinaimbishagwa na watu wengine wasio wa kanisa hii au hakuangi praise and worship wa kanisa hii. Ate muthenya ũrĩa ngakua nĩngakena mũno. Wĩkũ? Okay. Have you ever sung that song? Godi najua hapo amefloat. Najua Godi tu amefloat. Ati ile siku nitakufa nitafurahi ukiwa umekufa. Kuna kitu unajua na already umekufa. Haki si watu waimbe tu nyimbo ziko na revelation nyingine mzuri mzuri kidogo. Nyimbo iko na roho ndani yake. Ati ngakena muno muthenya ũrĩa ngakua. Koguo nĩ ngakena tondu ndukenaga rĩ, ũrenda ũkue nĩgetha ũkene. Mũndũ mũkuũ nĩ kĩoĩ. Aya, you want a confirmation? Ebu go to the book of to the book of Ecclesiastes. That was out. But just let us go to that. Ndio uamini mtu mfu ama mkufi. Anaitwa mkufi. Mtu mkufi. Mtu mkufi hakuangi kitu anajua. Hata hakuangi na tumaini. Ecclesiastes ni Mhubiri. 4. Mhubiri 4. Is it verses what? Let me check for you. Let me check for you. Let me check for you. It is hapa juu kidogo kidogo. Iko wapi hii? Iko wapi hii? Iko wapi hii? Where is this? It is in Ecclesiastes 4 or Ecclesiastes 9. I am just, ama it is verses 11. Hii ni ya ndoa. Hii ni ya ndoa. But it is in Ecclesiastes something. Let me check it for you. Hiyo nayo tu lazima tuione. Yes, it is chapter 9 verses 4. Ecclesiastes chapter 9 verses 4. Lakini anayeambatana na walio hai, anayeambatana na nani?
Walio hai.
Analo bado tumaini. Afadhali mbwa hai kuliko simba mfu. Maana walio hai hujua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Si mimi nimeandika. Nani ako na Bible asome? Usiseme ati huyo anasoma tu ma Bible zake zenye alikuja nazo. Read for us from your end. Mtu mwenye amekufa hajui chochote. Sasa utafurahiji ukiwa hey. Hebu tusome from that end.
Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Mstari wa 5.
Wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
That is very true. Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa. The living, at least they know something, that they will die. But they that are not living, waliokufa, lakini wafu hawajui chochote.
Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Inua mkono wako juu, ambie Mungu, thank you that I am alive.
Thank you that I'm alive.
Ni asante maana niko hai siku ya leo.
Asante kwa sababu niko uhai.
Alipo tumaini la maisha yangu.
Lipo tumaini la maisha yangu.
Alipo tumaini la maisha yangu.
Lipo tumaini la maisha yangu.
Aweka mkono wako chini. Ikiwa liko tumaini, basi hata kama ulichelewa kuolewa, ile ndoa unaingia na ile ndoa unapata. Hey.
Eh?
Hiyo umemaliza. Yaani unakaa tu hivi na furaha unasema kai Ngai nĩũĩ kũgiria maithori. Kai Ngai nĩũĩ kũgiria mũndũ maithori. Praise Jesus. Yaani umekaa bila kazi. Maana kuna miaka yako nzige walikula. Kuna tuko pale kwa miaka bado. Kuna miaka ile ambayo ulifaa kupata watoto, haukupata watoto wakati huo. Sasa Mungu akifikisha miaka yake, wakati wake wa kukulipa, maana anasema anarudisha miaka, anakupea hiyo speed recovery, speed anointing. Yaani mambo yako inakuwa tu chwa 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 chwa. Ndio maana umesikia dada moja hapa amesema, na nika kasisitiza hapo sana, hadi hata hakumbuki kama ni miezi 2 ama 3 imeisha. Lakini nowadays ndege imekuwa ni kama Uber kwake. Hata sio matatu, ni Uber. Yaani akijisikia kufly in, akijisikia kufly out, siamini Mungu wa madhabahu haya.
Eh.
And at the same anointing it is operating tonight. And that even hata kwako, Mungu anakurejeshea, Mungu anakurudishia kile yote, ile miaka yote that you count as wasted.
Yes. Hey.
To God it is not wasted. Praise God.
Amen.
Usione ya kwamba ile miaka yote nimehudumia Mungu, yaani mimi nimejipeana kufanya kazi ya Mungu, nimetoka hivyo bure, na kutangazia kabla. By the way, hata hauyuko karibu kuingia kaburini. Do you know you are not even near?
Eh.
Ama ni nani anaona kama kaburi lake limeanza kuchimbwa? Kuna mtu anaona kama akanyumba kake kule mbinguni ni saa hii kanafanyiwa decoration. For your information, mimi najua kiea yangu iko, lakini bado hata haijaanza preparation. Kieya ni kioneku tondu ndi muhonoku na ndina witikio wa matu-inĩ, ndina kieya kũu, huko kuna nafasi yangu, lakini bado hata malaika wa kwenda kufieka gĩakwa no gĩthaka. Sasa wewe ukianza kusema naona nyumba yangu inarembeshwa rembesha, yangu bado gĩakwa no gĩthaka. Niko na kazi mingi sana hapa duniani, niko na maisha mingi hapa ulimwenguni.
Eh.
Maandiko katika Isaiah 65 verses 20. Ndio maana nilikuwa nataka uwe na mahali una record tu, utaenda kusoma kivyako. Maandiko inasema under the new Jerusalem, meaning the new covenant that we are in, ya kwamba hakutakuwa na mama wala mzee ambaye atakuwa anakufa mapema. Reverend, maandiko inasema yule ambaye atakufa na miaka 100 ataonekana akiwa mtoto.
Eh.
Miaka ngapi?
100.
It is the word of God. Halafu we haha wakinyia 65, tene wambia kwĩgaya. Ako wapi Mama Mwangi? Jana usiku ametuambia date ni date 10.
Eh.
Ati date 10 tumfanyie bash, amefikisha miaka 60. Alafu hapo umpate omwire ni damu kania na ndagecirie. Anza hiyo sasa, unajua nimebakisha tu anytime from now, unajua hata siwezi fikisha hata hiyo 70 juu ya mahende, egoikara thĩ anoge. Amen. Claim it.
Yes.
Miaka 100. Maandiko inasema ambaye atakufa akiwa miaka 100 ataonekana akiwa mtoto.
Preach.
Siwache tu tuseme ukweli.
Kweli.
Ambia mwenzako tuambiane ukweli.
Yes.
Tuambiane ukweli. Imagine miaka 100. Yaani umekaa and then these are 100 plus years. Si ya kusumbuka, si eti unainama, unainama, unainama ati juu ya ugonjwa.
Eh.
Utatembea na mkokojo kulingana na maandiko ya Zekaria 8, Zekaria 8 mstari wake wa 4. Unatembea na mkokojo kwa sababu ya wingi wa miaka, si kwa sababu ulilima sana. Rĩu mũgongo waku wamenyire gũikara ũũ, rĩu atĩ tondũ ũtũraga ngathĩ igũrũ wĩhandĩte, rĩu ũthiaga hakuhĩ wĩkĩrwo anga gĩtwĩra.
Eh. Eh.
Hapana, ikiwa kuna kuinama, utainama kwa ajili ya wingi wa miaka.
Eh.
Sababu Mungu anajua kurudishia watu wake miaka. Praise be to the name of the living God. Kila kitu kilicholiwa na tunutu, kikaliwa na parare, na kikaliwa na tumatumatu. Mpaka utu tumatumatu ni tubaya. Haki hivyo ndivyo Bible yangu imetuandika. Bible yangu imetuita hivyo. Kuna nzige, alafu nitawarudishia kila kitu kilicholiwa na tunutu, kilicholiwa na parare na tumatumatu, hilo jeshi kubwa nililowaletea. It doesn't matter how far God himself has wounded you. And the most pleasing thing is that yes, he caused the wounds. Alisababisha majeraha ya kupate. Alituma jeshi lake. Kama vile alituma jeshi lake. Ama hamjui ni jeshi la Mungu lilitumwa hivi. Lilipita tu huku likafanya kijimambo. Lakini Mungu ananituma na neno hili mahali hapa, ya kwamba anarudishia watu wa Mai Mahiu, anarudishia wewe ambaye unapata ujumbe huu kule ambako uko. Mungu anakurudishia kila kitu, even the finest ones, mpaka tule ulikuwa unaona ni twa ujinga ujinga, tondu tungi twa gukenagia, ngigĩ cigĩũka, tũnũtũ tũtũ tũgĩũka, hakuhĩ ndĩtwĩte tũnũgũ. Karibu niseme tunugu tulikuja. Unajua tunutu na tunugu ni kama zinakaribiana karibiana kidogo. Nĩguo kile tunugu tũngĩtũkaga tugathukiria mũndũ piu kĩmera gĩake gĩothe. Jehova Mungu anasema kila kitu, start counting, ni kitu gani na gani na gani kilikuanga kinakupea furaha, no nĩguo kile tunugu tunutu tugiuka tugikua tu. Nowadays you no longer find joy. Ũikaraga ũguo nunĩte, yani unakanga tu stone face na hautafuti kazi kwa jeshi. Unajua kama unatafuta kazi kwa jeshi, sasa hiyo ni kitu ingine. Ujifunze kukaa stone face. But the word of the Lord tonight, he's saying that anarejesha, anarudishia watu wake. Hutuo tudogo tudogo uliona kila kitu. You know, kila kitu ni kumaanisha mpaka hicho ambacho wewe unaona ai, hiyo haiwezekani. With God everything is possible. In the book of Genesis, Mungu alikuwa anauliza Abrahamu, in fact alikuwa anauliza Sara mwenyewe, is there anything that is too hard for the Lord? Kunalo jambo ngumu kwake Mungu?
Hakuna.
Thank you kwa wale ambao wanasema hakuna. Ni kama nipatie brother yangu hapa hivi mkate ya iyo, alafu nikuletea kikombe cha chai. Kwa mkate mumo mbele ya chai. Kwa mkate mumo mbele ya chai. Haya, hakuna. Is there anything too hard for the Lord? Ambaka hutwa unaona, ai, hata kama Mungu anasema atanirudishia, anaweza nirudishia hekima ambayo nilikuwa nayo kabla nijichanganye na dawa za kulevya. Yes, it is possible. Everything before God is possible. It is very possible with God. It is very possible with God. And that good life that you desire, with God it is very possible. Sahi unasema ati ai, sahi Mungu hata akinibariki na gari, nitaendesha. Sahi Reverend anaweza anza kusema rĩu niĩ thaa ici aranengera Range Rover. Ananibariki na Range Rover niendeshe na macho gani? Ananibariki na Range Rover na hata miguu haiwezi kukanyaga mafuta. Si nianze sasa kutafuta mtu wa kunibebanga? Hapana, sio cha hivyo. Sahi anaweza kukupea na ajue venye hiyo gari itakuwa maintained. Na akupee nguvu. Anasema katika kitabu cha Isaiah number 40 verses 29 pale ukisoma kuelekea mwisho, ya kwamba I will renew. Renew hiyo ndio hii bado restoration. The strength of my people. They that trust in the name of the Lord, and they will soar up with wings like eagles. Anafanya nguvu zao upya tena. Wacha kushangaa ati sasa anapewa visa nikiwa miaka sijui ngapi, niende nikafanye kazi kule majuu. Hiyo visa inanisaidia nini katika uzee? Wewe wacha kuteta ati sijui kazi nimepata when it is too late, ati sasa sijui nitafanya kazi miaka ngapi, niingie katika retire. Hapana, ati sasa nimepata Ya kufungua ile kazi nilikuwa nataka kufungua, lakini sasa hata hiyo kazi haina faida sahi. Hapana, God anajua venye atakusort. God anajua venye atakusort. He makes new our strength. If you are to read in that book of Isaiah 40 verses that 29 hapo chini, ukielekea hivyo, to they that trust in him, bora tumaini lako ambalo maandiko yanasema alipo tumaini, tumaini lako likiwa ndani ya Kristo, anafanya nguvu zako upya tena, that they will walk and not be faint. Praise be to the name of the living God. Utatembea, jua litakugonga ndio, no ndũkũringĩka, halitakudhuru. Maana he's making new, he's renewing. Ni ta ngari yathiĩ service. Gari huwa inaenda service kufanyiwa nini? Wakili, ukisema umepeleka gari service, inaendaga inatolewa ile oil yenye imeenda hizo kilomita 5,000. Gari kuna gari sasa tu different different ones. Kuna ile ikifikisha kilomita 5,000 iende service, inaendaga inatolewa ile oil yenye ilikuwa imewekwa weiro, inatolewa hiyo oil, inamwagwa, inawekwa ingine mpya, inaenda kilomita zingine 5,000 kulingana na hiyo gari iko ya nini ngapi, service yake huwa inafanywa after kilometers ngapi, so inaenda kufanyiwa upya. So kwa Mungu anaposema anatufanyia nguvu zetu upya, ni wakati ambapo unasikia umechoka. Kuna kawimbo tulikuwa tunaimba kitambo nikiwa nursery school. Kana ambia huyo amke tuimbe na yeye. Tulikuwa tunasoma na yeye sana ni nursery. Huyo huyo mwenye amejifunika kitambaa. Tulikuwa nursery moja na yeye. Niguo my sister. Good morning. How are you?
Hello.
Yes, unaona sasa amenikumbuka. Tulikuwa tunasoma na yeye nursery. Kana karemwo nĩ gũthiĩ keraga mami ngua, maitũ ngua ngua, maitũ ngua ngua. Alafu nasema na ithuĩ twĩ twana twa Jesu twĩraga Jesu ngua. Ukichoka, ukichoka anakubeba juu, anaenda anatoa woiro yenye yote imechoka. Mungu wetu anakuondolea mawazo yote yenye imekuchokesha, hasira zote zenye zimekuchokesha, anakuservice.
Anaweka jero. Hey.
Hakuna kusavesiwa na Mungu hii mwezi, hakuna kusavesiwa na Mungu hii mwaka.
Hey. Amen.
Usiseme umechoka kulilia watoto wako, mama uliye katika nyumba hii, ewe mzee uliye katika nyumba hii, ati ayo watoto wangu ndaumire ona gũciara Ngai mwega, gũtirĩ ũkauma na njĩra ũkĩa ndore. Hakuna kusavesiwa. Wacha kusema umechoka kuombea mume wako wokovu, ati umechoka kuombea mke wako wokovu. God is making new the strength to continue interceding, to continue kuombea watoto wako, na Mungu anakurejeshea hata hao watoto miaka yao iliyomalizwa, miaka yao iliyoharibiwa na nzige. Kuna wakati mzazi uliye mahali hapa utaangalia watoto wako ufurahi. Kuna wakati, how I wish that you get this revelation as we get into a moment of prayer. Naona ni saa 5 imebakisha dakika 20. Na no tuthie. Tunapoingia katika maombi, get this revelation. Ambia Bwana, hĩndĩ ĩyo ĩkinye rĩu. Indo icio ũranjokereria rĩ, ya Kikuyu inasema nĩngamũcokeria, nĩngamũcokeria, nitawarejeshea, nitawarudishia, nĩngamũcokereria. Omba na hii revelation iwe ni sasa. Indo icio wendaga gũkahe, kĩu ndarĩngĩe ndĩ miaka 25, ile mambo ilikuwa nifanyikia at 25, ile furaha nilikuwa nifurahi last year, ile mambo nilikuwa nitimize hiyo miezi 5 na imeisha siku ya leo na sijaitimiza. God, you say that you are coming quickly. You are coming quickly to make it happen. Now, let it be now.
Praise be to the name of the living God. Tunapoingia katika kipindi hicho cha maombi, mtu aombe na revelation na ile wimbo ya mtu ambaye anaitwa Maggie Ena, ati ndukareke. Ehe. Hiyo ni yetu na wewe tutatunga. Ndukareke njeterere muno Ngai. Na hamjui hiyo? Ni kama Godia jui hiyo. Hawajui. Hiyo wimbo inakuanga tamu in a way. Inakuanga tamu. Unajua tu the Spirit of God atakuinterpretia. Ukiingia YouTube search Maggie N, uone njeterere muno, ndukareke njeterere muno. Hiyo inasema usikubali ni overstay in this kind of trouble. Ndukareke ngweterere muno. Yohana rwa baba ungirie maithori. Harakisha, kuja haraka. Ni maandiko yake, nitakuja haraka. Nitakuja haraka. Sasa mbona ukae ukae ukae? Ati godi miaka yenye ulikuwa ufungue ki studio kimoja kikali sana kinakujwa mpaka na watu international. Kikuje hicho ki studio ukiwa naite. Hata kama utakuwa tu na ile ya kupiga keyboard utakuwa unajua. Na saa hii Mungu akikupea hiyo studio saa hii. Hiyo ndege, wacha hata na gari. Hiyo ndege mami, umeishi kusema ati wewe siku moja nijibebe. Isikuje ukiwa 102, wacha ikuje saa hii. Unapoingia ndani ya hiyo gari yako, hiyo nyumba umewahi kutamani kujenga, asieti utajenga ukiwa 65, hapana.
Amen.
Asieti ni ukizaa alafu watoto wa watoto wako ndio watakuja kukujengea ile mattress unapenda kulalia. Hey. Si tulisema ni kila kitu. Kila kitu. Imagine kila kitu ni including mpaka the meals. Ati unaingia kwa hoteli hivi unasema, hey, ngwendaga kuria no riu ri. Kwa mfuko hakuna, nitakula siku ingine. This is the time. Si ni kila kitu.
Kila
Si ni kila kitu kinarejeshwa.
yes.
Si ni kila kitu Mungu anakifanya upya kwetu. Kile ambacho tulitamani wakati huo na hatukupata. Sasa ni ombi letu siku ya leo. Ndakareke tweterere muno. Asikubali huyo Mungu wetu tukae in the waiting area for long time. Abadilishe maisha yetu. Ayo yathakaria miturire. Arembeshe.
Ole.
My beautifier.
Taking away my shame, taking away my pain.
Uh-huh. Uh-huh.
You make me live.
You make my life so beautiful. My beautifier. You have beautified my life. As somebody aombe na revelation usiku wa leo. Ambia God, it is now. It is now. When Jesus went to the house ya huyu jamaa Lazarus ambaye alikuwa katika kaburi, aliambia dadake, if you are to believe, I think it is the book of John, chapter number ngapi? Chapter number, habari hii ya Lazarus iko John ngapi? John 10. John 10 pale ukisoma 21, John 10:21. Maandiko yanasema, even now that sister of Lazarus I told Jesus, even now I know. She was not doubting. God wants us to approach him with that confidence. For one, he has allowed us to be his sons and call him Abba Father. Now the sister to the Lazarus was telling Jesus, I know, but I know, even now, whatever you ask of the Father, he will do it to you. And so somebody go before the Lord tonight with this revelation that even now, that which I want from the Lord, that which I am desiring from the Lord, even now I am able to get it.
Yes.
Even now, oh God, you are able to beautify my life.
Yes. Amen.
Stand up on your feet. Rise up on your feet. There is restoration. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu wetu anatuahidia, as long as you are right with him, as long as yeye alikuahidi. Praise be to the name of the living God.
Amen.
God is about to build somebody physically.
Whenever restoration is taking place, it takes place physically. And that is why in the book of Jeremiah, chapter number 30 and verses 17, God is saying that I will restore your health. Imagine, haijalishi umekaa kipindi gani na magonjwa. You know, when God decided to restore my health, I have a sio ka history, it is a long one. But when God decided to restore my health, up to date, I'm one who was born asthmatic. And at 4 months, where I was born in Elburgon, sometimes they showed me a picture. And my parents told me, this photo ulipigwa Jaribu Studio, pale Elburgon, ilikuwa now the town. Na tulikuwa tumetoka Nyayo Ward usiku. Hatukukuwa na picha yako ya kuweka kwa jeneza, sababu wewe tulikuwa tunaenda kukuzika. I was asthmatic, born asthmatic. So at 4 months, they take me to hospital. Daktari wanasema mpaka hii imekataa nebulization. Nimefungana. So my parents they are told, you just go home. Tumefanya ile tungeweza. But it is not working. So usiku wakapita kwa studio. Wanasema, woi, Mary, gaka gathiĩ rĩ, tondu gatironeka ta gagũkĩithia rĩ. In case she passes, tutaweka nini pale kwa nini kwa jeneza yake, angalau tuone kitoto kietu kilikuwa jana. Nilikuwa na makai hivi, wacha hivyo. So I was taken that picture. Nikapigwa picha pale. I continued in that state of asthmatic until I was in Form 2. In Form 2 I was even using inhalers. Yeah. Mimi tu ningekwambia kuna mtu amejipaka anything ambayo ina smell. I didn't want any smell. Sio kupenda kwangu. It is the condition I was in. But one day I remember that in Form 2, God decided to restore my health. He honors his word. Jeremiah 30 verses 17. I want to encourage somebody who has gone through troubles, who has gone through sicknesses all along. I just believe in God. He is able to restore back your health. He is able to restore back your health. I was attending a weekend challenge at school. By then in Form 2, nikafungana 2 good months. Siongei. Whenever that asthmatic attack ingenishika, singeongea. Breathing, I was wheezing. Ile ya kavirigi. Una wheeze ka sauti kengine kakonde hivi. Yaani mpaka mtu wako huko kambe anajua fulani anapumua akiwa upande gani. I was wheezing that. A difficulty in breathing. But I decided I'm going to the weekend challenge. And man, nilikuwa navaa mpaka makuo zingine tu mingi mingi. A blackboard kwa class ikirabiwa, unless I walk out, that dust nikipumua tu hivi nafungana. Mine was so bad. But at Form 2 sikuwa naongea by then. Ilikuwa imeni attack sasa, siongei, siwezi kupumua nini nini. I was writing whatever that I want. I want something, I just write it. Hata nilikuwa nimejifunza kuanza kuongea na sign language. Until today na kuanga na interest ya kusomea sign language. I would have become 10. Well, imagine miezi mbili kukaa bila kuongea. But I attended a weekend challenge in school. And I told God, ndorera thĩna ũyũ. Ndorera tu gathĩna gaka. Tonight, God wants you to tell him, ni shida gani hiyo ambayo umedumu nayo kwa miaka na mikaka, if I can say it. Yaani umekaa tu na hiyo hali mpaka umezoea. I tell God to change. God, nibadilishie. I want to know what joy is. I want to know what good health is. And I pleaded with God. Ndorera thĩna ũyũ wa asthma. Mimi nimechoka. Mtu ambaye hatumii inhaler anakaanga aje? Mtu ambaye anaweza jispray anakaanga aje? God, nadai afya yangu. And since Form 2, hiyo miaka, hata ushinde hapo umejipaka spray, nitakaa tu. God healed me completely. Completely. I am saying completely. I expected you to clap for my God. God restored my health. Completely, God restored my health. I no longer use inhalers.
And it was being said that this asthma is genetic. I think it is genetic, ni ya kutoka kwetu. Baba yake ni asthmatic, sasa hata yeye ni asthmatic. The other day they were saying that my kids are asthmatic. I told doc, mimi sijui asthma, hata kwetu hakunanga hiyo historia. Mbona niseme nilikuanga mgonjwa? No, I said I don't know asthma. And venye tu nilisema hivyo nikaambiwa, oh, kalikuwa tu ka pneumonia ka kawaida. And my children were declared asthma free. Mbona nikubali kuientertain? Mbona nikubali kuna misingi hiyo? No. So I know what it means to be made whole again. It doesn't matter how broken you are. Hiyo hali umekaa nayo kwa muda. Tell God, ni ya huzuni, niondolee aibu Bwana. Restore the good fortunes. Ndiyo umefanya kazi kwa miaka mingi, but you don't see anything that you have. Tell God, ndukareke njeterere irathimo ciakwa muno. Sai niko na nguvu, sai naweza kukutukuza, sai naweza tembea mahali nishuhudie. Nikitembea hivi naona watu wengi, nateremsha kioo cha gari yangu, naambia watu Bwana Yesu asifiwe. Wanasema aha, nocio no ng'ania wa ng'ania, wenye walikuwa na shida ambayo ilikuwa inanuka. Tell God tonight. Somebody start opening your mouth and thank God for his timely word. I thank God. Fungua kinywa chako usiku wa leo. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana ni asante, maana mawazo ambayo unaniwazia kwa kweli ni mawazo ya mambo mema.
Changes every situation, God. Asante kwa kubadilisha mawazo yako Bwana.
Unaniwazia ya kwamba you are going to restore me.
Wewe unawaza zaidi ya ninavyonena Bwana.
My future is safe with you. My future is secure with you, Lord. Somebody thank God.
Baba, katika jina la Yesu nakuinua Yesu, nakupa sifa Bwana.
Somebody thank God. Ambia Bwana sasa unapomaliza kumshukuru, ambia Bwana you are a God of restoration.
Kuabudu wewe Bwana wa majeshi.
Apea Mungu wako jina. Apea Mungu wako jina. Ambia Mungu, wewe ni Mungu wa urejesho.
Pokea Bwana utukufu.
Unajua kurejesha.
Nirejeshe Bwana, rejesha afya yangu, wazo langu Bwana.
Unajua kurejesha. Akurejesha miaka iliyoliwa na nzige.
Nani kama wewe Bwana?
Wewe ndiye unajua nzige za kwako zilikuwa nini. Wewe ndiye unajua tumatumatu twa kwako tulikuwa nini. Wewe ndiye unajua tutunutu tule tunakusumbua ni nini. Wewe ndiye unaelewa parare ambazo zimeharibu mimea yako na kazi yako ni gani.
Kama wewe Bwana, rejeshe ewe Bwana wa mabwana.
Ambia Bwana, aromerera kiugo gĩaku Ngai.
Nifanye Yesu jinsi upendavyo.
Follow your word, oh God.
Wacha nifuate neno lako Bwana, katembee katika mapito yako Bwana.
Follow your word, oh God. And the word of God says, as the rain comes down, it will never go back to him. Kabla haijatimiza kile ambacho Bwana alitaka kitimizike.
Bwana, nakutamani.
Ambia Bwana, nimeamini neno lako, nimeamini neno lako, that you are a God of restoration.
Naamini neno lako kwamba Bwana utatenda kama ulivyoahidi Bwana.
Neno lako hili sijalisikia bure.
Nirejeshe miaka iliyopotea Bwana, nirejeshe Bwana vitu ambavyo vilipotea Bwana, miaka ambayo nilipoteza Bwana.
Wewe ni Bwana wa urejesho. Ambia Bwana akurejeshe afya yako. Ambia Bwana akurejeshe heshima zako. Ambia Bwana akurejeshe hata furaha ya wokovu.
Naomba Bwana ukaweze kunirejesha.
Maandiko katika kitabu cha Zaburi yanasema, I will restore to them the joy of salvation. That is in the book of Psalms, chapter number 52 and verses 12. I will restore to them the joy of salvation. Tell God this night, what is that that you want him to restore in your life? Ambia Bwana, restore to me, restore to me, restore to me.
Rejeshe Bwana miaka yote Bwana,
Nini hiyo umekuwa ukisumbuana nayo? Ever since the year 2025 started, 5 months are down the line, you are still struggling with some of these issues.
natamani kurejeshwa na wewe Bwana. Miaka ambayo nimepoteza katika magonjwa, katika kuombaomba Bwana, katika kufanya vitu ambavyo
Bado kuna mambo unasumbuana. Ambia Bwana, nibadilishie. Nimechoka huzuni, nimechoka kukopa watu, nimechoka kubandikwa majina, nimechoka kuitwa obaoba.
naomba
Bwana, nibadilishie ushuhuda. Wamenizoea ushuhuda mmoja, wamenizoea mavazi haya tu, nibadilishie.
nakuomba Bwana, nakutaka Bwana, nakutaka Bwana, Tamani Bwana, nakutamani Bwana, nakutamani Bwana, nirejeshe
Somebody Be crazy before the Lord. Somebody be crazy. Ambia Mungu hata kile chochote kile, kitu chochote kile. Ambia Bwana, manyonaga na nguo ndune, wanajua kesho nitavaa ya green.
Bwana,
Wakiniona na ya green wanasema nitavaa ile ya black. I tell God, I change my wardrobe. I change my wardrobe. Even the tiny tiny things. It is time for restoration. It is time for restoration. Hii neema imejaa kwa nyumba. Neema hii ya restoration, neema ya urejesho imejaa ndani ya nyumba hii.
ikatae kwa Bwana
Ambia Bwana, arejesha watoto wangu, wamepokonywa, wameibiwa mawazo.
afya ya watoto wangu Bwana, akili ya watoto wangu Bwana,
Ambia Bwana, restore my children, restore my wife, restore my husband, restore our fortunes in the mighty name of the Lord Jesus.
rejesha mke wangu Bwana, rejesha mke wangu Bwana, nakutamani
Kwĩ hĩndĩ warĩ na hinya, hakuna wakati ulikuwa na nguvu, na unasema you wasted many of your years, you wasted much of your time in other things.
in your presence.
Ambia Bwana, by then sikuwa na kujua, hata sikuwa nimepata ufunuo wa neno lako, but now Lord, I approach you, I approach you.
Bwana Yesu,
I tell God, come quickly, come quickly, follow your word, that when your time comes, this is the time of revival.
uishe Bwana, uishe Bwana tena na neema yako Yesu,
A revival comes along with the restoration.
uishe Bwana na neema yako Bwana.
A revival comes along with the restoration. I tell God, restore to me, restore to me the years that I wasted.
Ninakungoja Bwana,
Somebody tell God, give me speed anointing.
ninakungoja Bwana.
Give me speed anointing. Things that I would have taken 10 years to do, things that I should have taken 5 years to do, I will do them with the remaining months.
Have your way in my life.
I will do them with the remaining months of the year 2025. Bwana, turejeshe miaka yetu. Bwana, turejeshe na katika nafasi zetu. Kuna nafasi ambazo ni zetu, kuna ajira ambazo ni zetu, kuna utajiri ambao ni wetu, lakini umeshikwa mikononi mwa wengine. Tulifanyikiwa na jambo, jambo lilifanyika maishani likakuondoa kwenye nafasi.
Baba,
Ambia Bwana, restore me back, restore me back to my position, restore me back to my blessings, restore me back, oh God, restore me back, Abba Father.
ninatamani urejesho wako, ile adhama, ile sifa, ile kibali ambacho nilikuwa nacho mwanzo Bwana, naomba ukaweze irejesha Bwana, ile neema ambayo nilitembea ndani, kibali kile Bwana, naomba Bwana ukaweze nirejesha.
Ambia Bwana arejeshe kibali chako.
Oh God,
Ambia Bwana arejeshe kibali chako.
neema Bwana,
Ambia Bwana akurejeshe kibali.
yes, oh God, let me walk with you, God.
Nasikia sauti ikisema anakurejeshea, anakurejeshea. Ni nini hiyo mwanangu umetamani nirejeshe maishani mwako? Ni nini hiyo umetaka nirejeshe?
Nirejeshe Bwana neema yako Bwana, neema yako, hekima yako nirejeshe hekima na busara Bwana.
Ndoa yako haina amani. Ambia Bwana, arejesha amani ya ndoa yangu, arejesha umoja wa familia yetu, arejesha umoja wa ndugu na dada zangu, arejesha upendo wa nyumba yetu, arejesha umoja wa jamii yangu, arejesha mafanikio yetu Bwana, katika jina la Yesu.
Restore peace in my marriage, God. Rejesha amani kwa familia yangu.
Ambia Bwana, arejesha upendo wa mume wangu, wa mke wangu, upendo wa watoto wangu, katika jina la Yesu.
Mke wangu Bwana.
God is able. God is able. Our God is able. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩmũgĩtĩra hinya? Gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe, hakuna mlima hata moja unaweza kujisitiri nguvu zake. Ambia Bwana, anirejeshe, anirejeshe, I make new my strength. Nilikuwa nimechoka kukutumikia Bwana. Nimeona kama Kukutumikia ni bure, lakini nimejua kukutumikia sio bure. God, you are not only a user, but you blesses whatever that you use. Nimekuja tena Bwana, nirejeshe katika huduma, nirejeshe katika kipaji. Rejesha kipaji changu, rejesha kipaji changu, rejesha kipaji changu, rejesha maombezi.
Oh Baba, rejesha kipaji changu Bwana, rejesha neema ya kuomba.
Hakuna watu walichoka, hakuna watu waliondokea hali ya maombezi.
Oh God, oh God, oh God, oh
Wanasema nimeomba miaka mingi, nimegoja miaka mingi na sipati faida, asioni Mungu akitenda. Ambia Bwana rejesha hali ya maombi, rejesha hali ya maombezi.
God. Rejesha neema yangu na kuomba Bwana, rejesha neema yako kwangu.
Oh, haleluya. Ambia Bwana ni miaka yako imeliwa. Hiyo ni kazi ya shetani. Na hata Mungu anaweza kusababisha. Anasema those were my great armies. Those were my great armies. Niliwatumanishia nzige hao wakafanye hivyo. Lakini sasa I want to mend you. I want to build you again. I want to build you again. Ambia Bwana akujenge. Ambia Bwana akujenge. Ambia Bwana akujenge. Bwana jenga maisha yangu upya.
Bwana, nijenge tena,
Bwana jenga huduma yangu upya. Bwana jenga imani yangu upya katika jina la Yesu.
nijenge tena Bwana,
Jenga maisha yangu Bwana, jenga ndoa yangu Bwana, jenga kanisa lako Bwana katika jina la Yesu.
jenge tena Bwana, jenga maisha yangu Bwana. Baba, jenga ndoa yangu, simame kwako Bwana, jenga watoto wangu, masomo yao Bwana, kasimame kwako.
Haleluya. Ambia Bwana akajenge upya maisha ya watoto wako, maisha ya ndugu na dada zako katika jina la Yesu. We are complaining about the economy of our nation.
Baba, jenga,
Tunateta sana kuhusu nchi yetu.
ninaomba kujengwa na wewe,
I tell God, I restore my nation Kenya. I restore my nation Kenya. I restore my nation Kenya. I restore my nation, oh God. Aturudishe katika nafasi yetu. Sisi kama wa Kenya, aturudishe katika nafasi yetu. Ekonomi yetu Bwana ikarudi katika nafasi yake.
nirejeshe tena Bwana.
Tumechoka kufinyilika, tumechoka na masumbuko. Bwana, aturejeshe kwako kama wa Kenya. That you have mercy upon us, Lord. That you have mercy upon us, Lord. Even our leaders, restore them back to you, God. Restore back them, oh my Father.
Rejesha, rejesha, rejesha taifa letu Bwana, kwa utukufu wako Bwana.
Yes, hallelujah. Bwana anasema nakurejeshea. Bwana anasema nakurejeshea. Bwana anasema nakurejeshea. Chochote ambacho umepoteza, chochote ambacho unasema umepitwa na muda, unajiuliza kama Sara bibi ya Abrahamu, anaweza nikafurahi tena? Yes, it is possible. Yes, it is possible. Unaweza kuanzisha biashara tena. Unaweza kuanzisha huduma tena. Unaweza kurudi kwenye kipaji chako tena. It is the work of the Lord to restore. Anza kunenea mwezi wako wa sita. Anza kunenea mwezi wako wa sita.
Baba, ninatangaza mwezi wa Juni ukawe mwezi wa baraka, nikatembee katika afya yako, nikatembee katika ufanisi wako, nikatembee katika kibali chako ndani ya mwezi wa sita.
Mwezi wako wa sita unataka ukuletee nini? Mwezi wako wa sita unataka ukubebe nini? At the month of June inategea kusikia sauti yako mama huyu, yako mzee huyu, yako kijana huyu, sauti yako anenea mwezi wako wa sita.
Ndoa yangu ikarejeshwe na wewe katika mwezi wa sita. Afya yangu ikaimarike katika mwezi wa sita.
My Father, my God, in the month of June, I want to serve you more.
Maisha yangu yakabadilike katika mwezi wa sita. Huduma yangu Bwana ukainue katika mwezi wa sita.
June, hear the word of the Lord.
Inua maisha ya maombi katika mwezi wa sita Bwana.
At the month of June, hear the word of the Lord.
Watoto wangu wakahifadhiwe na wewe ndani ya mwezi wa sita Bwana.
June, bring my fortunes. June, bring my fortunes.
Ndani ya mwezi wa sita Bwana, nikaone neema yako Bwana,
June, aleta huduma yangu, aleta watoto wetu.
nikaone kibali chako Bwana ndani ya mwezi wa sita, nikaone neema yako ndani ya mwezi Wa sita Bwana.
June, aleta utajiri wangu, aleta mashamba yangu, Aleta magari yangu katika jina la Yesu.
Nikaone upako wako ndani ya mwezi wa sita Bwana.
Aleta mzigo wa maombi mwezi wa Juni.
Nikaone wema wako ndani ya mwezi wa sita Bwana.
Aleta huduma zaidi mwezi wa Juni.
Nikaone upako wako ndani ya mwezi wa sita Bwana.
Nitasafiri zaidi nikieneza Injili mwezi wa Juni.
Baba, na miezi zilizosalia Bwana, nikaone nguvu zako ndani ya mwezi wa sita Bwana.
Nitatumikia Mungu zaidi. Bwana, katika mwezi wa sita, Bwana, nikakuone zaidi.
Ongeza busara, ongeza hekima, ongeza maarifa, ongeza wisdom God.
Kaa nami kwenye mwezi wa sita. Akibali chako Bwana akikanijae kwa wingi mwezi wa sita.
Baba, popote ambapo nakanyaga ndani ya mwezi wa sita, kibali kikawe pamoja
Hekima yako Bwana ikawe kwangu kwa utele Bwana, katika jina la Yesu.
nami Bwana.
Hekima yako Bwana increase the wisdom, increase the favor, increase the grace, financial stability in the month of June, financial stability, open opportunities in the mighty name of the Lord Jesus.
Popote ambapo naingia ndani ya mwezi wa sita Bwana, oh, unanipa marafiki wapya mwezi wa sita, unanipa maeneo mapya ndani ya mwezi wa sita, unanipa neema mpya ndani ya mwezi wa sita Bwana, unanipa kibali kipya ndani ya mwezi wa sita Bwana, upako mpya ndani ya mwezi wa sita Bwana, nguvu mpya ndani ya mwezi wa sita Bwana, neema mpya ndani ya mwezi wa sita Bwana.
In the month of June, I am the most favored. In the month of June, I am the most blessed. In the mighty name of the Lord Jesus. Thank you, Jesus. I thank you, Father. Even now, hata sasa naamini, hata sasa naamini. Yalikuwa ni maneno ya dadake Lazarus akimwambia Yesu, naamini hata sasa. Wewe ni nini hicho unaamini? Ni nini hicho unaamini? Ambia Yesu, nakuamini hata sasa, nakuamini hata sasa, katika jina la Yesu. We worship you, Lord. We give you glory and all the adoration. Return us to our respective positions. Return us to our respective graces. Mara mingi hata kanisani wapendwa wamegongana vichwa, wanataka tu kukimbilia mahali yule mwingine yako, wanaoneana wivu. You have walked out of your grace. You are no longer serving under the grace that God has bestowed on you. Sasa umeenda kuonea mwingine wivu. Ambia Bwana, hata katika huduma anirejeshe katika nafasi yangu.
Oh yes. Baba, nirejeshe mahali ambapo nitafaa kwa neema yako.
I am a kingdom pillar. Father, let me stick to the pillar.
Nisiwe kikwazo Bwana, nisiwe kikwazo kwa mapenzi yako kwa watu wako, nisiwe kizingiti Bwana kwa kusudi lako kwa watu wengine, nisiwe kikwazo kwa watu wako kanisani Bwana.
Father, I'm the praise and worshiper. And let me stick to my grace. Father, I am a preacher. And let me stick to my lane. Return me to my position in a ministry. Nisiwe kikwazo cha watu wengine.
Oh God, nisiwe kizingiti Bwana kwa watu wako Bwana.
Nisisababishe watu wakachukia injili. Nisisababishe watu wakachukia kanisa.
Baba, nisiwe uzito kwa kazi yako Bwana.
Restore me back to my position, even in the village.
Oh God.
Restore us back to our positions in the mighty name of the Lord Jesus.
Hey God.
Katika ofisi ambazo tunafanya kazi, katika mahali pa biashara ambapo tunafanya biashara, restore our fortunes, restore our fortunes.
God, I'm going to this. Baba, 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 nakuomba.
Open our doors, open our doors.
Baba, nakuomba Yesu.
Fungua malango yetu, fungua milango yetu katika jina la Yesu. Whatever God said, He is able to fulfill. Haijalishi neno la kiunabii lilitoka mwaka upi. Haijalishi unaona umesubiri muda mrefu sana. This is your moment. I send you to your divine positions. I send you to your divine restorations. Ukakutane na hao watu ambao wamebeba mzigo wako. Ukakutane na hao watu ambao wamebeba baraka zako.
Amen.
Ukakutane na hao watu ambao wamebeba suluhisho la maisha yako.
Amen.
Wametumwa na Mungu kwako, wakatumike wao kukurejesha katika nafasi yako.
Amen.
Wale walifaa kukushika mkono ili ukaingie katika baraka zako. At this time round, they will not miss you. Hawatakukosa, hawatakuhata, lazima watakupata katika jina la Yesu. Somebody's health is being restored.
You may not be the one sick, but a member of your family. And the Lord is restoring back your relatives' health.
Amen.
Say amen in the mighty name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Na Bwana anawaponya wapendwa wako katika jina la Yesu.
In the name of
Na Bwana anawaondolea aibu katika jamii yenyu. Na Bwana anajua kufurahisha na kufurahisha sasa katika jina la Yesu. Receive your restoration now in the mighty name of the Lord Jesus. I receive your miracle now in the mighty name of the Lord Jesus.
In the name. Amen.
Haijalishi ni wokovu ulikupotea, ulijichanganya. God is calling you back to salvation. God wants you to restore you back to him. God is in the business of restoring the lost sons back to himself. Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu amekufungulia mikono. Anasema njoo mwanangu, usicheze mbali nami na usikae mbali nami. Mimi ni ngali baba yako na ninakupenda. Rejea kwangu nami nirejee kwako. Somebody in our midst, if you want to say yes, I make a comeback. Nimerejea kwako Bwana, rejea kwangu. God is in the business of restoring back your salvation. A salvation is gotten and salvation can be lost. God wants to restore back salvation in your life. Maybe you are in our midst. Labda uko kati yetu na unasema Bwana nimepotea, Bwana nimepotea. Nikijichunguza hivi bila kujificha katikati ya watu, nataka urejesho wa wokovu. Labda kuna mtu katikati yetu anasema nataka urejesho wa wokovu. Nataka nirejeshewe wokovu. If you are there, you can raise your hand. Ikiwa uko katikati yetu na unasema Bwana nirejeshe wokovu, nionyeshe tu kwa ishara ya mkono, tukaombe pamoja na tukaamini Mungu pamoja. God is restoring people's salvation. God is restoring people's salvation. And if there is none, let us believe together as we mark a conclusion. Father Lord, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we adore you. I love you, my good God. I love you, my Father in heaven. Usiku wa leo nasema ni asante. Sifa na utukufu zote ni zako, ukazipokee Jehova Mungu. Siguzi sifa zako kamwe Bwana, siguzi heshima zako kamwe Jehova. Mimi nanyenyekea, mimi nanyenyekea. Wewe Bwana utukuke, wewe Bwana uongezeke katika jina la Yesu. Heshima zako siguzi kamwe Bwana. Pokea heshima zote Jehova, ni zako. Ni asante kwa neno lako la wakati katika usiku wa leo. Tunachagua kuliamini. We choose to believe in your word. Na kwa kweli tunaamini katika neno la usiku wa leo. We are walking out of this place full of restoration. Tunaondoka mahali hapa tukiwa tumejazwa mara tena. Nguvu zilizotuishia tumezipokea sasa katika jina la Yesu. Anaachilia hizo nguvu katika jina la Yesu. Somebody receive the grace of God in plenty. Somebody receive the power of God in plenty. Somebody receive the power of God in plenty. Somebody receive the power of God in plenty.
Yes, Jesus.
Pokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu.
Yes, my God. Yes, Jesus.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Oh God.
Thank you, God, for the work that you have done tonight. It is only you that you can, Father, restore at the wasted years, at the years that the locust has spoiled for us. It was just about a great army that you sent. But Father, we have repented and you are ready to receive us back. I thank you for the work that you are doing today. I thank you for the peace that you are restoring back to our families. I thank you for the peace that you are restoring back to our land, Kenya.
Thank you, Jesus.
Kenya, hear the word of the Lord.
Yes.
Kenya, hear the word of the Lord.
Yes.
Be restored to your position. Become what God wanted you to be.
Yes.
Become what God wants you to be.
Yes.
In the mighty name of the Lord Jesus.
The mighty name of Jesus.
You are Kenya.
Yes.
Wewe ndiye Kenya. Rudi katika nafasi yako. Rudi katika nafasi yako. God is placing you back to where you belong. God is placing you back to where you belong. And now somebody be fixed.
Mtu akarejeshwe katika nafasi yake.
In the name.
Mama akarejeshwe katika nafasi yake. Ndoa hii imesambaratika, Bwana rejesha couple hawa katika jina la Yesu.
Rejesha, rejesha.
Watoto hawa wametenganishwa na wazazi wao. Bwana ananena urejesho wa familia hii. Ananena umoja wa familia hii ukarejee. Ananena furaha ya familia hii ikarejee mara tena. Arejesha furaha ya familia hii Bwana. Arejesha heshima za watu wako Jehova Mungu.
Yes.
Hata miaka ambayo walisoma na masomo yao went into waste. I pray for speed anointing. I pray for speed anointing. I pray for speed anointing.
Yes.
And now I release the speed anointing of the Lord, that it will locate you wherever you are.
Amen.
I receive it in plenty in the mighty name of the Lord Jesus.
Amen. The name of Jesus.
I receive it in plenty in the mighty name of the Lord Jesus.
In the name of Jesus.
I receive a speed anointing to take you to places kile ambacho ungekuwa nacho in 10 years to come, kile ambacho ulipoteza many years back, you will recover, you will restore in the mighty name of the Lord Jesus.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Katika mwezi wa 6 ukakuletea mafanikio.
Yes, Jesus. Amen.
Mwezi wa 6 fungulia watu hawa milango. Njoo ukiwa umebeba milango ambayo imefunguka ya baraka, milango ambayo imefunguka ya ajira, milango ambayo imefunguka ya furaha, katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
My Father, my God, I send them to their places of restoration. I send them to their places of joy in the mighty name of the Lord Jesus. Katika nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina lako Bwana, katika madhabahu haya Jehova Mungu, anarejesha wale watoto ambao ni wa nyumba hii.
Amen.
I call them back wherever they are. Wale ambao walisema wamekwazika na wameondoka, wale ambao wamepotelea mbali, wengine hata bado wako katika manyumba zao, anawaitisha warejee katika nyumba yako, warejee katika nyumba yako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana, rejesha watoto wa madhabahu haya. Bwana, rejesha kingdom pillars wa madhabahu haya.
Rejesha.
Bwana, rejesha watendakazi wa madhabahu haya.
Rejesha. Rejesha.
Unapowarejesha, warejeshe wakiwa na nguvu.
In the name of
Naomba Bwana ukazifanye nguvu upya za mtumishi wako Reverend wa madhabahu haya Bwana.
Yes.
Even as he continues aging, oh God, even as our mama Reverend Margaret anapoendelea kuage, even in the 60 years that God you have blessed her with, I pray for renewed strength upon your servant.
Yes.
I pray for renewed strength upon your servant.
Amen.
Wakakutumikie kama ni hali ya ujana wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika miaka 30 ya huduma yao Jehova Mungu, wakakuserve kana kwamba ni mwaka wao wa kwanza wa huduma, with renewed strength.
Yes. Amen.
I give them more spirit of being zealous to you, O God.
Yes.
And make them more zealous, oh my Father, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema ni asante Jehova. Thank you for speaking to us.
Ni asante Yesu. Ni asante.
Fuatilia neno lako la Isaiah 55 verses 11 ukalitimize.
Yes, Jesus.
Neno ambalo tumelisikia usiku wa leo Jehova Mungu ukalifuatilia na kulipiga muhuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Unaporejesha watu hawa Bwana, hata nami nirejeshe katika nafasi yangu Jehova, yale ambayo nilistahili kuwa nimefanya katika miaka yangu. Give me speed anointing, oh God, as you give us a restoration, oh God, I am included. Sitapitwa na neema hii ya urejesho. Mimi na nyuma yangu hatutapitwa na neema hii ya urejesho. Turejeshe Jehova Mungu chochote ambacho kile kilituondokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen and amen. And we call it a day 2 of our revival day. Back to you, Bwana Coordinator. Welcome.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukaambiwa tuje kwake Mungu. Bwana asifiwe.
Na kwa sababu tumekuja, kila kitu nasikia ni rebuild, restore. Bwana asifiwe.